Mbalimbali na kwa
Swali la pili ni swala la mauaji ya raia.
lakini hiyo itoshe mheshimiwa,
Imeelezwa hapa raia wanapotea.
waomba wajumbe wako watoe niende cha urais.
Inaelezwa raia wanapotea, raia wanatekwa, raia wanapigwa, raia wanaonewa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka hata wa 200.
Nataka Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa
Wanaoteka hawajakamatwa hata mmoja.
ili mambo mengi mbalimbali.
Wanaokufa ndugu zao wanaenda kuzika, ndugu zao wanabaki maskini, ndugu zao wana majonzi, ndugu zao wanaumia.
Upendeleo, tukahitimishe dhuluma, tukahitimishe uonevu ambao wananchi wanaonewa kwenye nchi bila sababu zozote zile za kukosa uwezo.
Alafu waziri wa mambo ya ndani yupo, IGP yupo. Sasa nataka niseme hivi,
Sasa dawa moja, weka Mpina pale tumalize.
katika serikali nitakayoiongoza chini ya ACT Wazalendo, mkinipa kura leo za kutosha, hakuna swala la kutekwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako, naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako ili tuende tukaweke hitimisho.
Hakuna swala la kutekwa na haiwezekani, yani haiwezekani kwa sababu mimi mpaka watu mpaka haya yote yafanyike, halafu hatua zichukuliwe.
Si unafuta kuanzia IGP mpaka
Jeshi lote ile la polisi,
na mpaka mahala wanasema
unafuta waziri wa mambo ya ndani mpaka na mfagizi wa ofisi. Hauwezekani huu mzaha ukafanyika.
namba zote ili mradi hivi tuweze kuwanufaisha wote.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ACT Wazalendo oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wajumbe wa mkutano mkuu oye! Mkimpata Mpina kwenye kona, mkimpata Mpina kwenye kona kuanzia ambao nyinyi ndio mnaolianzisha leo kwenye mkutano huu, hakutakuwa na historia ya wananchi kutekwa, hakutakuwa na historia ya wananchi kuonewa, hakutakuwa na historia ya wananchi kudhulumiwa, kuuawa wala kuteswa kwa namna yoyote ile.
walichukua hii ridhaa leo ili pale pale kwamba ikawe mwanzo na mwisho rushwa, na ubadhirifu wa fedha za ambapo kila fedha za umma zinaibiwa na hizo hawajulikani, lakini fedha huku.
Tutaisimamia serikali kikamilifu ili sheria za nchi zifanye kazi kikamilifu na haya yote mengine hayawezi kuwepo. Sasa utadhibiti vipi madhira yote?
Weka Mpina pale. Haya yote hatuwezi kuendelea kuwashauri hao hao walioshindwa kuondoa huu ufisadi.
Iliulizwa swali la jumla kwamba haya madhira yote wanaoyapata Watanzania utayadhibiti vipi?
Dawa inayokuja ni kuwang'oa ili tuweze kuisimamia
Kwa mfano, madhira yako katika maeneo mengi.
kuleta matokeo yanayostahili wananchi, na si muda tena wa kuwabembeleza, muda tena wa kuwaomba kuwabembeleza.
Madhira ya wakulima, kunyanyaswa wakulima, kupata mazao yao bei.
Wewe unajua hii itakuwaje?
Maeneo mengine wanapelekewa sheria za mnunuzi mmoja ambako hakuna ushindani, maana yake ambako
Naomba pate ridhaa hii ili ikawa, ili tukaingia
kuna matatizo ya kila aina. Ukienda kwa wafugaji, mifugo yao inataifishwa, inauzwa, inapigwa mnada bila hata kufata misingi ya sheria.
na uchumi huu leta manufaa makubwa.
Ukienda kwa wavuvi, kwa wachimbaji wadogo, maeneo yao ya kuchimba yanakabidhiwa wageni, raia wa kigeni.
Chama hiki naamini uzalendo, dunia inajua, Tanzania inajua, na kuwa mahala
Ukienda kwa wafanyabiashara, wanafanya kazi, wamejenga, wamefanya kandarasi, wameuza bidhaa, wamejenga majengo, halafu hawalipwi.
itakumbuka tarehe mwaka mimi nilikuwa miongoni mwa wabunge
Leo hii madeni ya wazabuni na wakandarasi yamefikia trilioni 3.5. Hizo ni dhuluma na huo ni uonevu.
walioteuliwa na kwa ajili ya kushughulika na hiyo kashfa escrow.
Familia za hao wazabuni na wakandarasi wamefilisika. Sasa dhuluma kama hizo mtazifanyaje?
Pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tulisimamia vizuri tukatoa ripoti ambapo Watanzania walishuhudia
Haziwezi kuwepo. Zinakuwaje ziwepo? Leo hii inaruhusiwaje ardhi ya Watanzania leo Watanzania wakawe vibarua?
kusimamia mikataba na katika kusimamia mali zao.
Leo wafanyabiashara wengine wanatujengea viwanda hapa, alafu serikali inatoka hapa pamoja na watu wengine wanaagiza bidhaa hiyo hiyo ya bidhaa inayotengenezwa ndani ya nchi inaagizwa nje ya nchi.
Mnakumbuka Mheshimiwa Tito Zuberi wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya na Mheshimiwa Deo wakati huo wa kamati ya PSC na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara.
Hayo mambo ni mambo ya kuruhusiwa. Hayo ni mateso yaliyoruhusiwa na serikali iliyopo.
Tulikesha sisi watatu kuilinda
Sasa serikali ya ACT Wazalendo na ilani nimeisikia vizuri, haya mambo hayatakuwepo.
Asante sana. Asante sana ndugu Luhaga Mpina, nakupa dakika moja uombe kura.
wakaiba wakaenda kubadilisha au wakafanyia vinginevyo. Watanzania wote wanajua hiyo rekodi.
Waheshimiwa
Fanya hivyo na ripoti ilifika salama, tukaescort mpaka ndani.
wajumbe wa mkutano mkuu,